Msifikiri CCM haijui matatizo yenu. CCM gani hiyo itakuwa haijui matatizo? Kwanza CCM ilianzishwa na vijana. CCM ni tani, ilianzishwa na Mwalimu Julius Nyerere akiwa na miaka 32. Alikuwa mzee, alikuwa kijana? Vyama vyote na mapinduzi duniani yanafanywa na vijana. Huwezi kupuuza vijana. Chama kinachopuuza vijana kitakuwa kimekwisha kufa, kwa sababu hakuna chama cha wazee peke yao, labda iwe NGO yao ya kucheza bao, lakini kama ni chama kabisa, lazima kijue matatizo ya vijana na lazima kijishughulishe na matatizo yao. Kwa nataka kuwapa vijana matumaini kwamba mipango inayokuja na awamu inayokuja ya baada ya uchaguzi, tumekubaliana, mimi ni mjumbe wa kamati ya ilani, tumekubaliana kwamba lazima vijana wapewe nafasi maalum, lazima tuwape nafasi ya kufanya. Kama ni uvuvi, wavue kisasa, wasivue kama babu zao. Lazima tuwasaidie zana za kisasa. Nilikuwa namtania mwenyekiti, alikuwa ananiambia kuna kitaru cha kahawa vijana wa Muleba wanatengenezewa. Nikamwambia hapo sawa, lakini vijana hawa hawataki hela za kungoja miezi 6, wao wanataka haraka pale pale. Ndio ujana, ndio ujana huo. Wala huwezi kuwalaumu, wala uwalaumu wao. Umewasomesha kwanza, alafu umewapa simu na televisheni, wanaona dunia, wanataka kuiga dunia. Kwa hiyo viko miradi ambayo vijana wakipewa wanafaidika. Moja ni uvuvi wa kisasa, unawapa zana, wanaenda wanavua. Kama ni kilimo, uwaingize katika kilimo cha mazao yanayoiva haraka. Ndiyo bustani, anavuna nyanya, anauza, ananunua vocha. Maana kwa vijana anaweza kulala njaa, lakini akawa na vocha, au sio? Ndio, huo ndio ukweli. Kwa hiyo tutaenda na ilani, na baada ya uchaguzi tutaleta program ambayo inakuja kusaidia kuongeza mapato kwa watu wote, na vijana ndio wengi, ili na wao waweze kufaidika. Tunawaomba mwende kwa wananchi mkawaeleze kazi iliyofanyika na serikali ya CCM, na watuma kwa kazi hiyo. Maana mwingine anaweza akaona kuna zahanati lakini hajui ilikujaje, yeye anafikiri imeota tu. Mumwambie hii ni matokeo ya ilani inayosimamiwa na Samia Suluhu Hassan. Akiona kuna ambulance inabeba wagonjwa asifikiri imezuka, ni mpango mahususi wa kupeleka wagonjwa wasiojiweza kwenye kituo cha juu zaidi kuliko kule ambako anatoka. Mambo makubwa yamefanyika kwa miaka 4, na muyatangaze ili wananchi wajue wajibu wao wa kuweka chama na kuweka mgombea ambaye anajali maslahi yao. Muwaepushe wasipige kura kwa vyama ambavyo vinataka shari. Ndiyo, sisi tunataka amani. Wenyewe ukisema no reform nini kwa Kiingereza, maana yake unasema utavuruga uchaguzi, unataka vita vya wenyewe kwa wenyewe. Utavurugaje? Unapinga katiba. Lazima ukipinga katiba unaweka nini? Unaiweka nchi rehani, si ndio? Hakuna, hatuwezi kuruhusu hiyo. Lakini waambieni, chama peke yake ambacho kinaweza kuongoza nchi kwa amani na ushahidi upo, kimeongoza kwa miaka 60 ni Chama cha Mapinduzi, na mgombea wake ni Dr. Samia Suluhu Hassan, ndiye anaongoza, mambo yanaenda hivyo navyoyaona. Usijaribu kununua mtumbwi wa ovyo ukaacha mtumbwi unaokuletea samaki, na usitoboe mtumbwi unaosafiria, tutazama wote. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa kujua wangapi wameelewa mafunzo niliyotoa.
Kwa kweli, kama ni kweli mmeelewa, basi sifa mlizonipa ninazistahili na mimi nazipokea. Wangapi sasa wanaungana na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi kwamba Samia awe rais kwa kipindi kingine cha miaka 5? Basi mimi naenda na salamu zenu, namwambia ukiona umeshinda sana na Karagwe imechangia. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Nimefurahi kupokea taarifa kutoka kwa afisa ushirika wa mkoa, jitihada za serikali kuwasaidia vyama vya ushirika, kuwasaidia wakulima katika kupata bei nzuri, katika kuongeza pembejeo, maisha ya watu yanaendelea kubadilika siku hadi siku. Nyie ni mashahidi, wakati wa Kangomba bei ya korosho ilikuwa shilingi ngapi na sasa ni shilingi ngapi? Hatua ni kubwa sana. Wenzenu waliambiwa huko Nachingwea na hao waliosema huku mbali kwamba ushirika huu hauna maana, lakini jana nimeeleza Kilwa, katika wale viongozi waliowahutubia na kuwapotosha wananchi, hamna hata mwenye shamba, hamna aliyewahi kulima, hawajui ushirika na hawajui mazao haya. Niwaombe, endeleeni kushirikiana na serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan anaingia katika rekodi ya kubadilisha maisha ya wakulima, kuongeza pembejeo, ruzuku ya pembejeo ya mbegu na mbolea. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya wakati tunaanzisha kokoa pale Kyela, bei ilikuwa 1600 mpaka 2000. Leo ni zaidi ya shilingi 26,000 kupitia stakabadhi ghalani. Mambo yamebadilika. Kwa hiyo niwaombe Chama cha Mapinduzi, kwenye ilani tumeeleza bayana juu ya mipango yetu ya kuimarisha ushirika, juu ya kuwainua wakulima hawa. Niwaombe hawa wengine hawana dhamana wala wajibu zaidi ya Chama cha Mapinduzi na serikali yake.